Leteni hizi. Now, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ningetamani Catherine, chukua Faith. Nabii, patiana mtoto kwa Reverend kuja hapa. Good. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Songea hapa, shika hii. Nataka kila mtu asikie hapa. Pastor, weka hii hapa kwa meza tu. Weka hiyo kwanza kwa meza hii. Wacha tudili na hii kwanza, alafu tarudi kwa hii. Na mimi nitashukuru Mungu kwa sababu ya hii. Hili ni sanduku la agano. Kama hamjui. Hallelujah. Nyinyi mnaiona tu kama mahali pa kuweka sadaka, si ndio? Hii ni sanduku la agano. Hallelujah. Now, sanduku letu la agano limekuwa hili. Kuna mtu aliyetununulia hii, hatujaimjua hata kutana naye kwa macho. Kuuliza Reverend atakwambia aliyenunua hii alinunua tu na akatumana ikuja hapa nifanye kazi. Sijawahi kutana na huyo mtu, simjui ni nani, alitumana tu na wakaleta. Amen. Na nitaomba pamoja na hii. Nitaomba, nitashukuru sadaka pamoja na hii. Na hii nataka sekretari aikabidhi katika mikono ambayo imetoka. Alafu kabidhi kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaanza na hii. Ukabidhi wote wawili. Alafu nao watatukabidhi. Amen. Hili ni sanduku la agano. Linakuja, umesikia advancement ya injili. Sasa inakuja kutoa hii. Hallelujah. It is coming to replace this one. Sasa hii hata Sunday school wasiwahi tumia hii. Hii inatolewa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Reverend, shika hivi. Now, hii ni familia ya mtumishi wa Mungu Evangelist pamoja na Minister Mira ambaye ni mke wake. Wameamua kwamba Ephesus, kanisa la Ephesus lisibaki na hii. Wanataka kutukabidhi hii. Hallelujah. Sijui kama mnaona vizuri kanisa. Sasa hii sitaipokea, nilipokea hii. Yule alileta tu na akaleta kwa madhabahu na akaenda. Sijamuona, alitumana tu mtu. Sasa hii nayo imeletwa. Now Pastor Jeremiah, songea hapa sasa. Songea hapa. Aha. Sasa tunataka tupokee mimi na wewe hii. Hili ni sanduku, kama kuna vitu huwa zinalindwa katika madhabahu ni hizi. Hallelujah. Hapa ndio nilisikia evangelist akisema kwamba sio lazima siku ya Sunday ulete sadaka. Hata Monday kama unapita upate nafasi ya kuingia hapa, weka hapo. Maana ni agano lako na Mungu. Amen. Unarejesha vile ambazo Mungu amekupatia. Amen. So mimi na wewe nataka tupokee hii. Amen. Tutapokea. Alafu nitashukuru. Alafu tena watakabidhiwa ile kalenda iko hapo. Sasa na wewe ndio utashukuru kwa hiyo. Umenielewa mtoto wetu? Mimi nashukuru kwa hii. Wewe utashukuru kwa ile. Maana tutaifungua saa hii. Na once umemaliza kuifungua, Isaiah na Pascal ndio venye itafungwa vizuri ianze kuonekana. Hallelujah. So nataka tupokee hii. Now, Vigelegele tumepokea kama kanisa. Tumepokea kama kanisa. Vigelegele, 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 vigelegele. Amen. Amen. Now, Reverend, weka hiyo chini kwanza. Weka hapo kwa meza. Nabii, shika penye pastor ameshika hapo. Shika mwenye pastor ameshika hapa. Pastor ameshika wapi? Reverend, kuja hapa. We shika hapa. Songea hapa. Hapa shika vizuri. Na unataka kanisa tunyoshe hapa mkono. Alafu nataka gospel weka hapa mkono. Hapa mkono. Pastor weka hapa mkono. Haya. Nataka tuamini kwa hili ombi. Pastor nisaidie na ile sadaka weka hapa juu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenye ishara. Unasema kwamba imani pasipo matendo imekufa. Mtakatifu umetumia mtumishi wako kutufundisha katika kiasi hiki Bwana. Angalia upendo wa hali ya juu, vile ameleta sadaka la agano, sadaka ya agano ameleta, nasi tumeshukuru Mfalme, tumeshuhudia kwa macho zetu vile umetutoa chini unatuweka juu. Mtakatifu, ninatamka baraka katika nyumba ya mtumishi wako, vile walivyonijinyima wakatoa sadaka hii, ni kwa ajili ya neno lako, ni kwa ajili ya Injili, ni kwa ajili ya Injili. Nasi tunasema Injili itasonga mbele, Injili itaendelea, Injili itaendelea. Wakati tutatoa sadaka zetu tukiweka katika sanduku hili, baraka zikaambatane pamoja nasi. Bwana, utukufu ukakurudie. Bwana, kumbuka nyumba mtumishi wako, vile wametoa Bwana, wasije wasipungukiwe, wasije kapungukiwa, bali ukajaze ghala lao. Ninaomba ujazo wa ghala, ghala lao la mafuta likaweze kujazwa katika jina la Yesu. Asante Baba, nenda kutenda. Ninabariki ndoa hii ambayo imesimama na kanisa la Ephesus na kutubariki katika kiwango hiki. Baba, tukuka kama ni mfalme. Angalia sadaka hii ikanene kwa niaba yao. Tutakapoendelea kutoa sadaka zetu tukiweka hapa Bwana, tutakuwa tunakumbuka Evangelist Justus pamoja na mke wake Mira, pamoja na familia yake na watoto wake. Tunaomba kwamba afya ukawapatia afya ya utele, utele wa afya kwa nyumba yao, maana wewe ni Mungu wetu. Amani ikadumu katika hiyo nyumba, furaha ikadumu katika hiyo nyumba. Ninaomba roho ya ukuhani isiwahi ondoka katika hiyo nyumba, ikazidi kutembea dunia mzima kwa utukufu wako. Asante Baba, ndio kutenda kwa Yesu Kristo tunaomba takuamini. Amen and amen. Amen. Hii wekwa hapo sasa juu. Aya, tuletee hiyo pastor sasa. Hii secretary, chukua hii, rudisha kwa mikono ya mtumishi wa Mungu na familia yake. Reverend, kuja hivi, mama kuja hapa hivi. Basi songea hapo. Tunataka tupokee hii, tunataka tupokee tena hii. Mtu yote ambaye atakuwa anaingia hapa akiiona maswali ya ukora na ugaidi hatutataka. Mtu akikuja hapa akisoma chenye amesoma, Mungu amsaidie kuelewa. Asipoelewa, mimi niko hapa, pastor ako hapa, reverend ako hapa, nabii uko hapa, secretary ako hapa, tutaeleza huyo mtu kwa undani akaelewe. Amen. Hallelujah. Amen. Tunataka tupokee hii.
Sadaka ingine. Umejua mtu kuenda kukaa mahali na akumbuke kanisa na jambo kama hili sio rahisi. Sio rahisi. Hapa hakuna pesa ya kanisa imehuduma hata hiki chombo hakuna. Ingekuwa ungesikia sekretari akitangaza. Hii tu ni Mungu mwenyewe ametembelea mtumishi wake na familia. Wakasema walete na wameleta wazi. Si umeona pastor? Tunataka tupokee. Haya, wanatukabidhi. Reverend umesimama mbali sana. Hapo. Haya ndio tunapokea. Basi. Kanisa shangwe na vigelegele tungekuwa tumeshaweka. Vigelegele kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Amen. Basi nataka nikabidhi Pastor Jeremia naye ashukuru Mungu kwa hii. Ukishashukuru tutaifungua. Ukishafanya namna gani? Kushukuru tutaifungua. Amina, karibu.
Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wako aliye hai, Mungu ulisema katika maandiko yako wewe ni mwaminifu. Nitazama mbele yako mtumishi wako Justus Gospel na familia yake wamesimama mbele yako, wamesimama na kifaa ambacho ni pana katika huduma yako, mfalme uishie milele. Ulisema utakuwa mwaminifu, na yule atakuwa mwaminifu kwako naye atakuona. Ni wakati Jehova ukashuke katika ile nyumba, na ninajua ukishuka utashuka na utukufu wako, utabadilisha majina katika ile nyumba, utajenga nyumba yako ndani ya ile nyumba, watakubalika mjini na nyumbani, watakubalika katika mataifa. Oh my Father, ukafanye miujiza mahali pale. Kuna mambo mahali pale inakuhitaji. Ni wakati wako ukapate kushuka na ukashuke na suluhisho Jehova, ukawainue maradufu, ukawainue mara zaidi Jehova, waweze kupata uwezo wa kufika mataifa, kwa sababu mambo yote ni yako. Wewe ni Mungu mkuu. Bwana, chombo hiki kitakachokuwa kikitumika mahali hapa katika nyumba yako kikakubalike, kikatakasike, kikafae. Oh my Father, kikawe msaada katika ulimwengu wa kimataifa. Yeyote atakayekiona usipatikane roho ya confusion. Bwana apate maelekezo zaidi, kwa maana ni kielekezi ndani ya nyumba yako. Wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu mkuu. Bwana, vile wamesimama na wewe, tunajua ya kwamba nawe utasimama na wao kuanzia sasa hivi na hata milele. Ninatamka baraka kwao, ninatamka afya kwao, ninatamka uzima kwao, ninatamka maendeleo kwao, ninatamka kukubalika na umoja, familia ya kwao yote kukombolewa, pamoja na kubadilishiwa majina na kutolewa kiwango cha chini na kuwekwa kiwango cha hali ya juu, kama vile wamekuweka katika mataifa. Yesu kawaweke katika kiwango cha hali ya juu. Nimesema ni asante. Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe, na mipango hii yote ni yako. Bwana, bariki kanisa hii na ubariki watu wako, na ni kwa Yesu Kristo uliye mwamba na mwokozi wetu tumeomba pamoja na kuamini. Amen.
Now, nataka ifunguliwe vizuri pole pole, tutaka tiweke mahali pake. Mfungue cameraman anachukua hii kitu venye inafunguliwa. Ni kanisa mzima. Hii ni kanisa mzima. Ai, hata mimi mwenyewe nimenifunika. Aha. Ehe. Reverend ako wapi? Amebaki huko. Reverend utabaki huko mtoto wetu. Reverend ako wapi? Umebaki huko.
Watu tunahama. Basi hata yenyewe imekataa kukaa kwa madhabahu. Sasa upanga ndo huo. Jambo rahisi sana. He said to them, go throughout the whole world and preach the gospel to the human race. Whoever believes and is baptized will be saved. Whoever does not believe will be condemned. Mark chapter 16 verse 15 to 16. Kanisa tuseme amen. Hallelujah. Now tunaingia katika shifting evangelism, tunaingia pale hatari. Hallelujah. Nimesikia nabii ukisema unataka ile roho ya evangelism. Umeletea upanga iko hapa, na hii ni Mount Zion. Moto ndio hii. Hallelujah. Amen. Mmeona kweli? Mmekuwa mkinisumbua timuti mara oh nini matunda. Umeona mti ndio hii hapa imetulia hapa, na sio ile mti ile. Hallelujah. Amen. Nature. Upanga sector this round ukifanya michezo utachomoa tu hapa. Hallelujah. Tupatie Yesu makofi mazuri. Hii ni ya evangelism. Pastor, umesikia? So kabla haujahubiri hii mwaka hii, next year, ukisimama nabii, mtu yote ambaye anasimama kuhubiri ataanza na hii Mark chapter 16 verse 15 to 16. Team, twende katika dunia tukahubiria watu. Kabla hujaleta teachings zako. Pastor, umenisikia vizuri? Reverend, umenisikia? Taanza na hii. Na tunaenda kwa dunia mzima. Hizi ndio vitu ambavyo vinapeleka watu kwa dunia mzima. Hii Mount Zion ndio hii moto. Alafu mnaona hapa God, Holy Spirit ama Holy Ghost, alafu Jesus Christ. Tafadhali tusimalize kuhangi hii kitu, mtu anifuate nyuma na swali atipasa sikuelewa maana ya upanga. Hii sio ule upanga kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii sio ile ambayo inakaanga kwa kichwa ya mzee ati mchawi akigonga ama mwizi anachomoka nayo, sio hii. Hallelujah. Hii ni neno. Chenye mnaona hii sio upanga ati upanga. This is the word of God. Hallelujah. Biblia inasema kwamba the word of God ni shaba, inakata mbele na nyuma. Amen. Hallelujah. Tupatie Yesu makofi mazuri. Sasa hii